Nishika pale nikakosa, yani unamuona kabisa ameshika hela lakini unashindwa cha kufanya yani.
Video za CCTV zikiwa zinamwonyesha mwanamke huyu zimekuwa zikiripotiwa baadhi ya maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, ambapo baada ya Ayo TV pamoja na millardayo.com kuripoti taarifa ya mwanamke huyu akiwa ameongozana na baadhi ya watu kudaiwa kuwatapeli watu wanaofanya kazi katika huduma za kifedha, hatimaye wameibuka watu watatu ambao wamemtuhumu mwanamke huyo huyo ambaye amekuwa akiongozana na watu hao na kuwaibia fedha, jambo ambalo wameomba serikali na mamlaka zinazohusika kumsaka mtu huyo ambaye amekuwa akifanya matukio hususan ya kuwaibia watu wanaofanya kazi katika huduma ya miamala ya kifedha.
Kwa hiyo hauelewi chochote. Akishaondoka na unakuja kuelewa kama amechukua hela.
Kwenye video hii tunakuonyesha watu wawili ambao wanaonyesha jinsi mtu huyu ambaye amekuwa akitumia njia hii kwa ajili ya kuwaibia.
Katika hesabu kuipiga ile hesabu yangu nikakuta milioni 3 hakuna.
Baada
Dakika 5 ndio kujua kama ameondoka na hiyo milioni 3.
Sasa tumefika kwa kijana mwingine ambaye yeye anaonyesha video ya mtu yule yule ambaye alionekana kwenye ile video, huku watu wote wakiwa wanaiomba serikali kuweza kumtafuta mtu huyu ambaye inadaiwa ya kwamba amekuwa akifanya utapeli. Mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Salama kabisa. Naitwa Isa Hassani. Hapa nafanya kazi ya huduma za kifedha na mambo ya kuuza bidhaa zingine zingine. Hiyo siku ilikuwa kama hivi, yani ilikuja gari hapo nje, akashuka kijana, akaja akaniuliza una hela nataka kutoa, aliuliza kiasi cha 1,500,000. Nikamwambia ipo. Akatoka nje, akaja mama na kijana wake. Wakaja hapa ndani, wakawa kama wanaongea ili nisielewe chochote. Kwa hiyo akaniambia naomba ufungue mlango nikuandikie kwenye karatasi. Mimi sikuona hata shida, nikasema ngoja nimfungulie, nikamfungulia. Hasa alipofika hapo ndani, na alipofika ndani hapo akaanza kuanza kuongea lugha ambayo sielewi. Ila yule kijana wake anajua lugha ambayo anaongea. Pia hata Kiswahili yule kijana wake anajua, ila yule mama ajifanya hajui kabisa. Basi hapo ndo akaanza kushika hela. Yaani baada ya kushika hela akanishika na mimi. Yaani sikuelewa sasa jinsi, yani nakuta anashika hela lakini simzuii, siwezi kumzuia kabisa. Sijajua shida ilikuwa ni wapi. Ndio. Yaani ndio hivyo ilivyokuwa. Yaani walinichukulia kama kiasi cha 2,700,000. Ndio.
Walikuwa kwa watu wangapi?
Alikuja wa kwanza kijana. Yaani mimi niliona watatu. Alikuja kijana wa kwanza akashuka huko kwenye gari, akaja akaniuliza kiasi ambacho nataka kutoa, akamjibu ndio kipo. Akarudi kwenye gari, wakaja mama na kijana wake mwingine. Ndio tukio likawa kama hivyo. Hata pia nikionyesha pia kuna video inaonyesha hapa. Hii hapa. Kijana huyo huyo nilipitia kwenye nani Facebook ya Ayo TV. Nikakutana naye nikasema mbona ile tukio kama mimi limenikuta. Nikasema ngoja nionyeshe. Ndio.
Na watu wanajiuliza inakuwaje anaingia mpaka huku ambako pengine sio rahisi sana mtu kumruhusu mtu aingie.
Hapo sasa ndo mimi mwenyewe sikujua. Yaani sikujua kabisa ni ilikuwaje kwaje, na mimi siruhusugi mtu kabisa, lakini nilijikuta nimemfungulia mlango. Alivyo pale bahati kunishika na kuanza kushika na shangaa nashindwa kuendelea ni kumkataza labda asishike hela au vipi, ikatokea hivyo.
Ulikuja kujuaje kwamba tayari umeshaibiwa?
Muda mimi kiasi nilichomwambia kipo, alivyotoka kuondoka, akaja kijana ambaye alikuwa anatuma hela, alikuwa nje hapo, ila alikuwa anamzeveza asiingie ndani. Sasa nikaona kawaida. Huyo kijana walivyotoka tu, kijana akaja akaniambia mbona hao kama matapeli? Mimi nikasema matapeli wapi? Nakuja kuangalia, sema ngoja nihakikishe kwanza hela zangu. Nakuja kuangalia kwenye draw, kiasi ambacho kwanza nilichowatajia hakipo na hela zingine ambazo nilikuwa nimeziweka hazipo. Ndio ikatokea kama hivyo. Kwa hiyo nikabidi sasa kufikiria ilikuwaje. Ikabidi sasa ni download hii video kwenye kamera yangu isije ikafutika bahati mbaya. Yani mimi kwanza nilivyokuwa hapa nilikuwa sielewi kabisa. Alivyotoka na unakuja kushtuka kwanza, yani nahisi kama hata kuna kitu kimetokea. Yule kijana alivyoniambia kwamba bwana kama matapeli, nikasema wewe ndio ngoja niangalie hela zangu, nakuja kuangalia ndo tukio likawa kama hivyo. Yani nikaja kuangalia zile fedha hazipo tena. Ndio. Yani ilikuwa hivyo, yani alivyonishika pale nikakosa, yani Unamuona kabisa ameshika hela lakini unashindwa cha kufanya yani. Mimi nachoomba serikali tusaidie kumtafuta huyo mtu, maana anarudisha watu nyuma kimaendeleo. Hapa nimepata taarifa kama watu wanne. Ndio.
Amefanyaje?
Wame hivyo hivyo, yani tukio ni moja hilo hilo. Staili ni ile ile, nakuja kama hivyo nilivyofanyiwa mimi na hivyo hivyo.
Mliripoti polisi?
Ndio, ile siku nilituma ripoti polisi kupitia nani mfumo wao online. Nikapewa tu kumbukumbu namba, ila mpaka leo bado sijapata majibu yoyote. Huyu kijana wake kama unavyomuona hapa, yeye kazi yake pale nahisi kama alikuwa yeye ndo ananiweka niyo busy na yeye. Mama yake si ni mama yake sijajua. Ndo akawa anafanya hilo tukio sasa. Ndio.
Na aliingia kwenye draw.
Aliingia ila nilimzuia. Yaani alivyoingia nikamzuia asichukue, kuna kama hela ilikuwa kwenye juu ya meza. Akawa anataka kuzichukua na zile. Nikamwambia acha hela za watu. Nikamwelekeza kijana wake amwambie aache hizi hela, mbona za watu anashika hela tu. Ndio hivyo sasa ikatokea, ila sasa hapo sikujua ile amechukuaje. Ndio.
Na hafahamu Kiswahili. Anayefahamu Kiswahili kati ya watu watatu ni yupi?
Ni kijana wake. Kama hapo ukiangalia unaona kuna kijana anataka kuingia hapo. Huyo mtoto wake anamzuia, anamwambia anaitwa na kaka yake kwenye gari. Yaani ndio hivyo sasa, ili wafanye tukio wanalolifanya.
Na hapa sasa ndo alikuwa anachukua hela kwa muda huu hapa kwenye clip. Oh.
Ndio, yani hapo hapo ndo ilikuwa imetokea hivyo.
Hii siku walikuja hapa kaka mmoja na wasichana wawili. Mmoja ni kama ni mtu mzima kidogo, mwingine ni mdogo kama miaka 6. Yule mbaba akawa ananiomba, anasema hajui Kiswahili wala Kiingereza. Yule mtu mwingine akaja hapa anaongea Kiingereza na Kiswahili kwa mbali. Akaomba makato, nikampigia picha akasema haoni, anaomba kuingia ndani. Yule sasa mtoto huyo nikamfungulia mimi mwenyewe, sita sijui akaja hapo akanigusa, nikamfungulia mlango. Nilipomfungulia mlango akaonyesha makato, akaniambia hivi, huyo baba yake haelewi 2000 ni ipi, 1000 ni ipi, 5000 ni ipi, milioni nimuelekeze. Nikawa namuonesha hii ni 2000, hii ni 1000, hii ni milioni. Akaniambia hivi anatoa milioni 3. Nikamwambia sawa, mbona hizi ni milioni 3. Baadaye nimekaa hapo nashangaa sioni milioni 3 na wameondoka. Yaani waliondoka na milioni 3 yangu, sasa sijui wamechukuaje, wameondoka nayo.
Ukumbuki hata milioni 3 alichukuaje?
Yaani nilikuwa ni sielewi, yaani tu wamefika hapa wanasema hivi wanataka aone hela, nikaonesha. Yule mdada yule ndo alichukua nice kwa sababu nilikuwa amesimamia huko ndani kama dakika 5 baada ya kuondoka wao sasa. Ndio nikawa sioni hela.
Dakika 5 kuondoka ndo kachukua.
Dakika 5 ndio kama ameondoka na hiyo milioni 3. Nilikuwa sioni, nilivyoangalia kwenye keshi sioni ile milioni 3 ambayo ilikuwepo. Maana nilikuwepo na keshi nyingi nyingi, nashangaa sioni milioni 3. Yaani nilimfungulia mwenyewe, au namfungulia mwenyewe. Yule wa kwanza amekuja yule mbaba, umesikia? Ambaye hajui Kiswahili huyo nimfungulie, nikamgomea. Akaenda kumchukua sasa yule mtoto mwingine huyo, ndio nikamfungua, hata sio nimemfungulia, yaani nilimfungulia mimi mwenyewe. Ndio akaniomba nimuelekeze, babake hajui Kiswahili, nimuelekeze 1000 ikoje, 2000 ikoje, 5000 ikoje, 10,000 ikoje. Nikawa namuonesha. Akaniambia anataka atoe milioni 3. Akawa anaangalia sasa, anaongea Kiswahili, anaongea naambia kwa Kiswahili, yeye anatafsiri kwa Kiarabu, sijui kile kwa Muhindi. Ila akawa amesema ametoka Oman. Sasa yule mama ananiambia ametoka Oman, hajui Kiswahili wala Kiingereza. Ndio, kwa sababu yaani unakuta ni una yaani ule muda unakuwa unamhudumia, wewe hauelewi chochote. Akishaondoka na unakuja kuelewa kama amechukua hela.
Watu hao wanadai kwamba taarifa hizo tayari wamekwisha kuziwasilisha polisi. Tulipolitafuta jeshi la polisi halikuweza kupatikana, lakini tutaendelea kulitafuta zaidi kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa taarifa hiyo.